Hapa hii leo basi mabingwa wa zamani wa Tanzania bara mwaka 1988 Coastal Union, vijana kutoka barabara ya 11 wanawaalika Ruvu Shooting. Kamisa wa mchezo wa leo Tito Haule Kambi Mtoni kutoka kule Kilombero ndiye yuko pale akiwa ametandika suti yake nyeusi, na kwa namna yoyote ile anataka kuhakikisha kwamba taratibu na kanuni za mchezo wa mpira wa miguu zinazingatiwa kama zilivyo. Wakati wenyeji wa mchezo huu Coastal Union wakiwa tayari kabisa kuwaweka dimbani wageni wao Ruvu Shooting kutoka kile kikosi cha 832 KJ pale kambi ya Ruvu. Basi bila shaka tunataraji kushuhudia mchezo mzuri ambapo kwa namna yoyote ile ni mchezo ambao Coastal Union wakiwa wao wanashika nafasi ya 14, wameshuka nafasi mbili baada ya matokeo ya mechi za jana kwa Mbeya City kuibuka na ushindi, hali pia kwa timu nyingine kupata matokeo ambayo yameishusha nafasi mbili, wakiwa wamecheza michezo 25, pointi zao 28, wakati Coastal Union wao wenyeji wakiwa nafasi yao ya 9 wakicheza michezo 22 na wakiwa na pointi 29. Ni dhahiri kwamba matokeo ya mchezo huu wa leo, timu yoyote itakayopata ushindi itapanda kwa nafasi moja dhidi ya mwenzake, wakati Ruvu Shooting wanataraji kurejea katika nafasi yao endapo atapata pointi tatu muhimu.
Vituko na mbombo zao zinakaribiana sana ama zinashahibiana sana. Tayari kabumbu limeanza.
Yeah. Bila shaka tunataraji kuona kitu ambacho labda Coastal wamekionyesha katika mchezo dhidi ya Yanga. Hali kadhalika Ruvu Shooting wenyewe wapenzi mashabiki na kupitia msemaji wao wanawaita wazee wa kupapasa.
Kwa hiyo imemlazimu leo hii Miraji Adamu awe mlinzi kwa 100%.
Lianga jaza mpira kule kwenda nje na goal kick. Shambulizi la kustukiza kwa mara nyingine, na Coastal sasa wanachofanya ni kufanya yale mashambulizi ya kustukiza. Usu angeweza kuomba hata stuli akakaa akasoma na gazeti, bado hajawa na ile mikashikashi yenyewe barabara. Haya, mecheza ndivyo sivyo. Edward Charles Manyama, ina mtu mmoja ambaye anapaswa kutegemewa kwa timu nzima.
Naam, na yeye ndo ambaye amekwenda kuchukua nafasi ya Zuberi Dabi.
Hatari katika lango, lakini
Atajilaumu mwenyewe. Nafasi ya wazi kabisa Raizin Hafidhi na
Edward Charles Manyama, Ibrahim Mohamed, mpira unakwenda nje. Musa Saidi, kona maridadi kwenda juu, ndosho ule mpira kwenda mpira ule nje, kona ile
ya kona ya pili na kukosekana kwa Jamal Mwamkona, na umeona kona ya kwanza ile ilivyokuwa na hatari hatari, lakini wamekuja kwa kuwa wanashuhudia kama hiyo
jaza mpira unakuja kule, go! Wanapata nini? Ni goli. Goli wanapata Ruvu Shooting, na ilikuwa ni uzembe wa walinzi wa timu ya Coastal Union, na tumesema kukosekana kwa mlinzi Bakari Mwamnyeto ambaye mara nyingi huwa anacheza ile mipira ya juu ya vichwa, inawaweka katika udhaifu safu ya ulinzi ya timu ya Coastal Union.
goli. Hivyo tuanze kuwadhibiti. Inachotakiwa ni wao kumdhibiti zaidi Chuji asipige pasi za mwisho.
Msala Shaban hatari, Musa Saidi anapoteza nafasi ile, na mara nyingi nafasi kama hizi huwa hazipatikani mara mbili kiwanjani.
Light kama mimi ni mwamuzi, ni kocha, basi namuita nje tu moja kwa
Mwamuzi msaidizi nambari 1 Heren Mduma, bila shaka kuna kitu walikuwa wakijadiliana. Kwenda kula na nyaka, goalkeeper Hussein Sharif alidive kama nyani juu ya mgoda za majeruhi kuelekea katika kipindi cha kwanza. Ayub Lianga kuja kule hatari, goal kick. Na hapa ndipo unapoona watu wanapata mzuka. Mara nyingine wanaoumia ni wapenzi na mashabiki.
Wanatia huzuni. Huzuni mara nyingine inatanda pale baada ya kuona wanachokifanya wachezaji wanaotegemewa kupatia ushindi wanakuzidishia. Haya, huyu ni mchezaji wa Coast ambaye kijana Isa Abushe ambaye unaona kabisa pale ana machungu baada ya kupewa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo anaumia na unamuona kabisa pale alikuwa akionyesha hisia fulani. Dakika 45 za kwanza zimemalizika kwa timu ya Ruvu Shooting kutoka kiwanjani wakiwa mbele kwa bao moja.
Matokeo ya kipindi cha pili. Hili ni goli lile ambalo alilikosa baada ya kupenyezewa pasi maridadi kabisa na kumbabatiza mlinda mlango. Ilikuwa ni kazi nzuri kweli kweli, lakini kazi nzuri ambayo imeharibiwa, unaweza kusema hivyo. Na sasa anakwenda kwenye majadiliano, nadhani moja kwa moja kocha Abdulmutik Haji Kiduhu anakwenda kubadilisha vitu vichache sana tu, na kikubwa ni kuambia vijana wake waongeze umakini kwenye kushambulia. Lakini kwa upande wa Coast, kocha Juma Mgunda ndiye ambaye ana kazi kubwa sana ya kuzungumza na vijana wake, kwanza kuhakikisha kwamba wanakuja mchezoni, wanarejea mchezoni. Coast wameonekana wako chini sana, hawaonekani kutamani kucheza, hawaonekani ushindi. Kwa hiyo sina shaka sasa kocha Juma Mgunda anakwenda kuwarejesha vijana wake mchezoni, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, na ikishindikana sana basi walau sare
Dakika 45 zinamalizika, Ruvu Shooting 1 Coastal Union 0. Najim Mohamed, mwamuzi wa mchezo wa leo, akidhibiti muda ili kuona namna gani kipenga kimepulizwa kuashiria kuanza kwa dakika nyingine 45.
kwao.
Na ukizingatia kwamba hawa ni vijana wanaopatiwa mafunzo kwa mujibu wa sheria. Taalam pia enzi zake alikuwa akizimimina kona hizi kwa umadhubuti. Jazo ule mpira kule, lakini unakwenda nje, lakini goal kick
Kwa hiyo na anaweza akadaka kwa muda mrefu zaidi na akawasaidia. Unajua ukiwa Ruvu Shooting mahitaji ni tofauti na ukiwa timu
tu, wasipate kadhia ya kuongezwa bao lingine. Chezo ule mpira unakwenda nje, ni goal kick. Shabani Msala, Shabani Msala, mwamuzi anasema madhambi, hususan kwa mipira hii inatokea pembeni. Jaza na mimina kule, lakini mpira unakuja huku nakwenda nje na kuwa ni goal kick.
angeweza kupiga ndio
Ama Azam. Kinyume cha hapo, zikikutana zenyewe kwa zenyewe kiwango kinakuwa hakieleweki. Ndivyo ambavyo anaonekana Coast. Hatari, peleka pale, goal! Coast wanasawazisha baada ya jitihada za hapa na pale. Unamuona Isa Abushe akiwa anashangilia. Huyu ni mmoja kati ya wale mashabiki nguli wa timu hii ya Coastal Union.
kila
Haya, mpira wa zabu unagongwa kule, anacheza goalkeeper Bara Rashid, pigwa tena mpira huku, lakini nakwenda kule mpira ule nje. Kona,
ya line A na line B ni hivyo yani.
kona maridadi kabisa, anakwenda goalkeeper tayari anacheza kule, Bara Rashid anamtoka na udhibiti tena.
Coast wamekuja, Coast wameamka, Coast sasa wanahitaji ushindi na harambee ya mashabiki wao, amsha amsha ya mashabiki wao timu kwa sababu ni wa kwao. Na ndicho ambacho kimetokea.
Wana pressure kubwa. Saidi Dilunga, Ruvu Shooting wanapambana, anaingia tayari, lakini goalkeeper cheza ule mpira. Almanusura apate bao la pili Ruvu Shooting.
Waliingia vizuri, gongeana vizuri kabisa.
Yanafanyika mabadiliko, ni dhahiri kwamba sasa bila shaka Saidi Dilunga ndiye anakwenda kwenye bench kwa upande wa timu ya Ruvu Shooting. Saidi Dilunga mchezaji wa muda mrefu katika timu ya Ruvu Shooting, anakwenda kwenye bench kwa muda huu, ama kwa nukta hiyo sasa ni dhahiri kwamba mabadiliko yanayofuata ni kwamba atakuwa anaingia Mdoe Muhammad Mdoe ndiye anaingia. Jairan alipata nafasi nzuri. Tumesema Adeyum ni mmoja kati ya watu wenye maskhara.
Moja kati ya watu wenye matumizi mazuri ya akili. Peleka ule mpira Abdallah Rashid anacheza kona.
Hapo anatumia fursa hiyo.
Huu ni upande ambao Ahmed, mashabiki wa Coastal Union huwa wanakaa, lakini miaka ile ya nyuma, enzi zetu, tunakuja kuangalia kabumbu hapa, tutamkumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Bwana Kaka, ndiye alikuwa akipiga gunda katika kabumbu miaka ya nyuma. Kona chuji maridadi, Abdallah Rashid apangua ule mpira kwa kona nzuri, wanajaribu kusimama imara Ruvu Shooting.
Naam, anacheza mpira ule mlinda mlango, lakini hakuna ambaye wakuja kufanya rebounds. Kwa hiyo wanaokuwa vijana wa Ruvu Shooting na wanakwenda kufanya wao shambulizi.
Amepiga shuti mtoto, lakini wanachokifanya wale baadhi ya mashabiki wa Coastal Union, ndio maana labda pengine Ruvu Shooting waliliona hilo mapema.
Kwa hiyo mwalimu Abdulmutik Haji Kiduhu ni kama ameanza kukubaliana na sare na anahitaji sasa kulinda zaidi.
Hatari katika goal kick, alikuwa kwenye eneo la wazi kabisa, huenda hii leo angeibuka shujaa katika mchezo huu kijana Raizan.
Wanasema bora 50 mbovu kuliko.
Hatari. Haya, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mchezo namba 250 baina ya Coastal Union, mabingwa wa zamani wa Tanzania bara wa mwaka 88, dhidi ya Ruvu Shooting. Ndio mchezo unamalizika kwa timu zote mbili kutoka sare ya kufungana goli 1-1, na ni dhahiri kwamba kila timu imejiongezea pointi moja, wakati vijana wa timu ya Ruvu Shooting sasa wanafikisha pointi 29 na kuwaweka pale pale walipo katika msimamo, ilhali wakati Coastal Union wao wakiwa wanafikisha pointi 30 na wanabaki katika nafasi yao ile ile ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Niwashukuru wale wote tu ambao wamefanikisha matangazo haya. Coastal Union 1, Ruvu Shooting 1.
Katika mechi tatu ambazo Coastal wamecheza katika uwanja wao wa nyumbani kwa maana ya hapa Mkwakwani, wamevuna alama 5. Hii ni baada ya kutoka sare mechi mbili dhidi ya Yanga na dhidi ya Ruvu Shooting na kushinda mechi moja dhidi ya African Lyon, na leo wanapata sare dhidi ya Ruvu Shooting. Nazungumza na makocha timu zote mbili, tukianza na mwenyeji Juma Mgunda. Sare hii kwako ina maana gani? Sare ya pili nyumbani.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii alama. Unajua kama nilivyosema awali, hizi mechi ni ngumu. Sisi ambao tuko ndani humu ndio tunajua kwamba mashindano magumu kiasi gani. Kwa hiyo kimsingi nimshukuru kwamba vijana wangu wamejitahidi, tumepata alama moja, jambo la kushukuru, lakini kikubwa zaidi kuendelea kujipanga kuhakikisha kwamba mechi zijazo tunafanya vizuri. Lakini niseme ukweli ni kwamba mechi hizi ni ngumu, ziko very very tough. Kwa hiyo na kila mechi inakuwa ngumu zaidi ya nyingine. Utaona mechi tumecheza na Yanga, tumecheza vingine, leo tumecheza na vingine. Ni kwa sababu hao ni wenzetu. Kama nilivyosema awali, na mheshimu mwalimu wao, ni classmate wangu, nimesoma naye toka advance mpaka lesson A. Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana vizuri, lakini kubwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwenda vizuri, tumetoka alama moja moja. Tujipange tuone mechi zijazo mbele tunafanya nini.
Hatukiona Coastal Union ile ambayo tunaifahamu, very aggressive, wanaposesi mpira kwa asilimia kubwa. Mlikuwa down sana leo hii, nini shida kwa upande wenu?
Lakini unafikiri kama utaona kuna changes kubwa kwenye line nani, kwenye first 11 yangu na majeruhi 7 kwa pamoja. Ndio maana utaona kuna timu imebadilisha sana, na mpaka Babu leo nilimuingiza kipindi cha pili, lakini akacheza juu ili akaongoze vijana, lakini ni injury ambazo zilijitokea katika mechi iliyopita na mazoezini. Kwa hiyo utaona kwamba kikosi kilibadilika na lazima na mfumo pia ubadilike kutokana na wachezaji walivyokuwa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba nashukuru kwa hii moja niliyopata kwa sababu ndio mchezo, lakini mwisho tunajipanga ili kuona jinsi gani tutafanya vizuri katika mechi zijazo.
Asante. Huyo ni kocha Juma Mgunda. Namgeukia kocha mgeni Abdulmutik Haji Kiduhu. Sare hii unaipokeaje coach?
Namshukuru Mungu katika mpira matokeo matatu, kufungwa, kudraw, kushinda. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri nimepata draw. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tumepambana, Bahati mbaya ndo wanaisha goli, matokeo yakawa 1-1. Lakini namshukuru Mungu.
Mliwakamata Coast, ilikuwaje mkashindwa kumaliza shughuli mapema hasa kipindi cha kwanza?
Unajua mpira na ukiangalia na kuna tatizo uwanja wa Coast, kuna tatizo moja. Kuna upepo, kipepo fulani hivi kinakuja sana tofauti na viwanja vingi. Kwa hiyo kipindi cha mwanzo ule upepo tulipata tuka maintain. Kipindi cha pili ndio matokeo yakatokea hivi. Lakini timu ilicheza vibaya, kuna matatizo kidogo ya umaliziaji. Tutafanyia kazi na mimi mechi ijayo matokeo yatakuwa mazuri.
Muda unazidi kwenda, mechi ya 24 hii, tatizo la umaliziaji linamalizika lini coach?
Hadi dunia nzima tatizo la umaliziaji halimaliziki. Walimu ndo kazi yetu. Tunaangalia tatizo tunarekebisha. Tumeangalia defense mwanzo ukiangalia tulikuwa tunafunga magoli mengi. Lakini sasa tufika mechi ya 9 hatufungi magoli. Kwa hivyo tunajua tatizo sasa hivi kwenye umaliziaji. Kwa hivyo lazima mwalimu unaangalia focus mechi ya mwisho tatizo lilikuwa gani. Kwa hivyo tushaona tatizo kama umaliziaji, tumepata nafasi mbili clear, mtu na goalkeeper. Kwa hivyo nataka tufanye kazi utulivu tupate kupata matokeo.
Kiwango cha William Patrick unakizungumziaje, mfungaji wa goli la leo?
Kiwango cha ningepata kila siku sababu ile under 20 nimemchukua katika under 20 kila siku kila ana improvement unamuona. Lakini kuna kitu kimoja, marefa hawamlindi, anapigwa faulu nyingi clear kupita kiasi. Lakini ndo marefa wanakuwa bado hawaangalii. Kuna kijana fulani kote dunia nzima unakuwa jicho lako unamwangalia, mfano kama Messi, Cristiano, lazima umpe hadhi yake, na mtoto unamwona talent kama na watu wanampiga, kwani usimkuze kwamba faulu mtu yeye ionekana kiuoni.
Asante sana coach.